Kutoka nchini Afrika Kusini. Hebu walau tupatie kinachoendelea kwa jioni hii kutoka nchini humo. Nickson Katembo, na karibu katika Duru za Afrika.
Shukrani kunikaribisha na kuniunganisha na wasikilizaji wa Magic FM kupitia kipindi hiki cha Duru ya Afrika. Ni kweli kwamba bado maandamano kumradhi yanaendelea hapa nchini Afrika Kusini, na tayari polisi imelazimika pia kuwaweka jela baadhi ya watu kadhaa, ambapo tunazungumzia watu tayari 47 katika mkoa huu wa Gauteng, ambako kunapatikana mji mkuu wa kibiashara wa Johannesburg pamoja na mji mkuu wa kisiasa wa Pretoria. Na kando na hayo ya kushikiliwa ama kuzuiliwa watu hao 47, ni kwamba kwa bahati mbaya tayari kwa mujibu wa ripoti tulizonazo watu 6 wamesemekana kupoteza maisha yao, na Rais Cyril Ramaphosa anatarajiwa kuhutubia taifa majira ya saa 2 hapa nchini Afrika Kusini, ikiwa itakuwa ni saa 3 za usiku huko jijini Dar es Salaam na Afrika Mashariki. Na tuseme kwamba kumekuwa na jitihada za kushirikisha jeshi kuenda maeneo ambayo yameshuhudia machafuko zaidi na kuweza kuingilia kati kusaidia vyombo vingine vya usalama ikiwemo polisi pamoja idara ya ujasusi ya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba hali inadhibitiwa vilivyo.
Na pengine wananchi hadi kufikia sasa hivi ni wepi hasa ambao wanaonekana ndio wamekuwa wakiongoza vurugu hizi? Maanake kulikuwa kuna makundi kadhaa kadhaa hivi mwanzoni yakitoa kauli kwamba pengine kama ataenda jela tutaandamana. Alikuwepo wale maveterani wa kivita wale ambao wakitajika hivyo pia, lakini walikuwepo watu wengine pia ambao kutoka katika chama cha ANC bila shaka ambao wako upande wa Zuma wakati wote.
Bila shaka hizo zilikuwa chochezi za kisiasa kutoka kwa wale wanamuunga mkono rais wa zamani Jacob Zuma, akiwemo na katibu mkuu wa chama Ace Magashule ambaye alisimamishwa kwa muda na mpaka sasa hivi ameenda mahakamani kupiga ama tuseme kukata rufaa, lakini kwa bahati mbaya rufaa yake imetupiliwa mbali na mahakama ya rufaa hapa nchini Afrika Kusini, akiwemo wanaye familia tuseme ya Jacob Zuma mwenyewe. Na tayari chama tawala cha African National Congress kupitia kaimu katibu mkuu wa chama ambaye pia ni naibu wa katibu wa chama Jesse Duarte wametoa kauli masaa machache yaliyopita na kusema kwamba watamchukulia hatua huyo binti wa Rais Jacob Zuma kwa kukiuka na kuchochea machafuko kupitia mitandao yake ya kijamii hasa akaunti yake ya Twitter. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wameshiriki katika kuchochea machafuko haya, lakini nikumbushe kwamba machafuko haya yamechukua sura mpya ya uhalifu na uharibifu wa mali, ukiwemo wizi wa vitu na uporaji wa maduka kama ilivyoshuhudiwa kwenye runinga ya televisheni mbalimbali, ikiwa mumeafuata kwenye mikanda mbalimbali ya video kutoka hapa nchini Afrika Kusini. Hiyo ni kweli na imefanyika na tayari kuna uharibifu mkubwa kwa mujibu wa taasisi inayohusika na masuala ya biashara hapa nchini Afrika Kusini maarufu Chamber of Commerce imesema kuwa ni sekunde dakika chache zilizopita kwamba tayari wamepanga wanawaza kwamba tayari taifa limepoteza takriban bilioni 2 za randi za Afrika Kusini. Hii ni milioni kabisa za dola za Kimarekani katika siku moja hii ya machafuko.
Sasa tumalize tu na hili Nico, wakati tukiwa tunasubiri pia nini atachokisema Rais Cyril Ramaphosa. Wakati tukijiandaa hapa sisi kuingia katika kipindi, niliona taarifa hivi ambazo bila shaka utatusaidia kututoa katika mtanziko hivi, ziko sahihi ama ziko sahihi. Kuna taarifa mitandaoni kwamba Rais Cyril Ramaphosa tayari ameelekeza kwamba Rais Zuma atolewe gerezani. Hizi taarifa zina ukweli wowote ama ndio bado tuendelee kusubiri mpaka baadaye atakapoongea?
Naam, ni propaganda za kisaikolojia kupitia mtandao ya kijamii. Ukweli ndio huo. Ninapozungumza na wewe sasa hivi, mpaka sasa hivi tunapoenda hewani, mahakama ya kikatiba bado inajadili ile kesi iliyowasilishwa na mawakili wake kwamba wakitaka apunguziwe adhabu aliyopewa na mahakama hiyo. Kwa hivyo hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa kutoka ofisi ya rais ama mwelekezo wowote kutoka ofisi ya rais. Sababu moja wapo ni kwamba kamati tendaji ya chama tawala cha African National Congress ambacho kinatoa mwelekezo wa sera ndani ya serikali kimetoa kauli hii leo kupitia
Katibu mkuu.
kaimu katibu mkuu Jessie Duarte kwamba wanaheshimu mahakama na idara zote za sheria na ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo kama yeye kiongozi wa chama na mkuu wa kamati tendaji ya chama pia rais wa nchi, wasingeweza kutoa kauli hizo kwa wananchi na kuhutubia waandishi wa habari iwapo walikuwa wameelekeza kuwa Rais Jacob Zuma ambaye ni rais wa zamani atolewe gerezani na achiwe huru.
Sasa kutoka nchini Afrika Kusini, Nickson Katembo, asante bwana kuungana nasi katika Duru za Afrika Sahihi.
Asante kuniunganisha na wasikilizaji wako.